Nakuja kwa pea.
Sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, ya kuosha dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, raha yangu. Tena Yesu ndiye njia yangu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
Songa kidogo.
Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu,
Eh. Chukua.
ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu. Haleluya, mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba ukae tu na utulie. Mimi nikisimama sitakangi kuona watu wakitembea tembea. Kama ni kutembea tembea, tafadhali enda tu kwa barabara. Bwana wetu. Injiniero nibe la sumbura mbone bike kindu kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kelele. Mbula setting. Bwana Yesu apewe sifa. Setting hapo sio nzuri, kelele ndio iko mingi. Nishukuru kwa ajili ya siku ya leo. Jina langu ni Kasisi Godfrey Aroka, nikihudumu ndani mwa Nineveh Region, na niko hapa kwa minajili ya harusi ya ndugu na dada kwa ajili ya andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Nishukuru Mungu maana nimeona wenyewe wakiingia, na usihofu, sababu kuna mwingine alisema ya kwamba sitaenda nione itakaa namna gani. Harusi ni vitu vitatu. Tukishaona mwenyewe, tuone na keki, tuone na pete, mambo iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutachoka tukisema tunangoja mtu, sababu naona mapepete zinaendelea, sababu kuna jasho inaendelea.
Dan.
Bwana Yesu apewe sifa. Kazi usione uoga.
Ambia hata watoto.
Sijaona ukipanguza huyu jamaa. Ni kazi yako, hakuna aibu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni harusi ya watu wawili, na hawa watu wawili.
Lazima watawekwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko langu la siku ya leo kutoka kitabu cha Mathayo, nasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke, akasema kwa sababu ya hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Vivi. Nitie huyo, nitie huyo. Charlotte.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Na Bwana abariki andiko. Na Bwana abariki andiko.
Vivi. Vivi.
Hili andiko lilitoka kwa wale wajumbe ambaye waliitwa Masadukayo na Mafarisayo, wale ambao walikuwa wakisimama kinyume cha kuoa na kuvunja ndoa, kuoa na kuvunja ndoa.
Vivian. Vivi. Vivi. Shika mtoto.
Lakini hili andiko, wakati walipomwendea Yesu Kristo, walimwenda kumjaribu kwa minajili ya andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani hapa si kuna wale wanapenda ama wameoa mara mbili mara tano, na kama wapo hao ndio Masadukayo ninaosema. Maana Yesu aliwajibu ya kwamba hamkumbuki Torati, hamsomi Torati, ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba binadamu ambaye ni Adamu, na akasema ya kwamba akamuona akiwa upweke, akamuundia mwanamke akiitwa Hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema kwamba huyu ndiye msaidizi na watakaa pamoja kwa ajili ya maisha, hakuna kutengana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe ambaye unaoa leo, kesho unafukuza, unaoa tena, ulisoma andiko gani? Andiko linasema ya kwamba hawa wawili walipooana walikuwa mwili mmoja.
Kaa huko.
Mwami isomi.
Enda kaa huko mbele, enda kaa huko mbele.
Mwami Yesu isomi. Ni kwa ajili ya ndoa hii, kwa ajili ndugu amepata kilio chake, na hiyo kilicho chake akilee vizuri, akae nacho vizuri. Huyu ndio Hawa ambaye amepewa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe kama Masadukayo wanaposimama siku ya leo wakioa, kesho wanafukuza, wanaoa mwingine. Usimjaribu Yesu Kristo, maana hii ni kiumbe kidhaifu ambacho umepewa kikusaidie. Bwana apewe sifa. Ndani ya nyumba mwanamke ni msaidizi, lakini matikugano unakuta wazee sisi ndio tumekuwa wamama. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ona wazee siku hizi ndio wamekuwa wamama. Mama ndiye anatoka anaenda kazi, mzee anabaki akiosha vyombo, akipangusa nyumba. Kwani wewe mzee, wewe Biblia ilisema ya kwamba mwanamke atazaa kwa nini? Kwa uchungu. Bwana apewe sifa. Na mwanaume atakula kwa nini? Kwa jasho. Wewe mwanamke, mwanaume, ng'ang'ana uhakikishe mke wako amevaa, mke wako amekula, sio ya kwamba umtegemee, maana yeye amewekwa pale aweze kufanya nini? Kuleta watoto. Mwami Isomi. Mwami Yesu Isomi. Hiyo sio siri. Saa hii tunaunganisha. Tunapounganisha, Biblia hii inasema ya kwamba ni lazima katoto kapatikane, si ndio? Lazima katoto kapatikane, si ndio? Sababu gani? Hii ni harusi. Wakati ule huyu mzee alikuwa ameiba, lakini sasa hii ni halali, anaenda kupokea kitu chake cha halali. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unapopokea, enda ukilee vizuri, usione umetengenezewa zingine nje ukatamani zile za nje. Zilitengenezwa na nani? Bwana apewe sifa. Zilitengenezwa na nani? Tengeneza yako jinsi ulivyomuona mara ya kwanza, kana yeye ukimtengeneza akae tu hivyo mpaka lini Yesu atakaporudi. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Mundu mukali sasa ni mundu mukali. Mundu musaza sino mundu musaza. Licha walao mbatambi banda bibi banda bakomeru banda bangafu. Lakini ni keleki na basaza kandi na keleki na bakali. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kilichokufanya ukamwona siku ya kwanza kikae hivyo hivyo mpaka Yesu atakapofanya nini? Rudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana kubugura mkano wabene ubike mu nyumba yakaparalamu orora unichola ya kweromba, wachana na hiyo bwana, tengeneza yako. Abibuli bakorombera manuze kubugura. Sasa leo badilika. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza yako na ikuvutie kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Nolo mkano unicholi yakwebeke miniskirt.
Ambia huyu anyamaze ama nyamaze kama pili.
Chukula mkano wa miniskirt. Bwana Yesu asifiwe. Bakera banokorambe. Si umetamani wa miniskirt? Ni unamwambia wako avae dera.
Yes. Yes.
Sasa wewe unataka wako avae dera na unafuata wa miniskirt, unafuata wa longi. Yule ni jinsi tu ulivyomuona, kaa naye jinsi Mungu alivyosema ya kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Tamaa ya mwili inaweza kutupa mahali pabaya, lakini simama imara na kile ulichoona na Mungu atazidi kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado wa sasa tunavutiwangwa na macho, si ndio?
Yes.
Si tunavutiwangwa na macho wazee? Ukumbuke kuna kitu kimoja umeona kwa bibi yako ndio ukaamua kumwoa.
Kuna viti.
Ya kwanza mulana kuba yamurora birenge naro birenge mbarogori babolani umwana inyanya mwana ingungulo. Hiyo ingungu ilifanya ukapenda huyu dada. Kuna mwingine ataona sura, kuna mwingine ataona macho. Kwa hivyo kuna kila kitu uliona kwa huyo na kikakupendeza na ukaamua ya kwamba ni lazima uoe huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu kizidi kukaa na wewe katika maisha yako ndani ya ndoa yote.
Amen.
Na ndoa ni upendo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaume, ndoa ni upendo. Ukiweka upendo kwa nyumba, mambo itakuwa sawa. Kwa mama, kuna yule mtu hakudanganywa. Mama Lijo, kuna mtu hakudanganya kwa ndoa yake.
Kaa chini.
Wamama, si mlidanganywa na wazee? Unapoona when I go to sleep I see you in the what? Na hiyo bora tatu ni Mungu anakoroti kudawe. Sababu alikuwa anataka kuwin, na wakati alipokuwin tena, wazee, tumia ujanja huo kutafuta lollipop. Ni mkosani munyumba wingine mumba na keleki na lollipop. Mkali ali nasi nichakobonaza, wachana na hiyo maneno na hiyo wika lollipop kwa meza, unajipa shughuli. No kengele muliango onyola yakadora zuzuna. No mbona ilabu hiyo mangana sikakufa. Na ndoa inaenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ndoa siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kubariki ndoa hii. Na wapendwa, kaeni ndani ya ndoa. Kwa maana wimbo mliobona mstari wa 3 unasema ya kwamba katika kitanda nilimtafuta nimpendaye, nikahangaika ndani ya kitanda nikamkosa, nikaondoka nikakimbia hata paka nikafika sokoni, nikaangalia mpendwa nimpendao sikumpata. Nikakutana na wale walinzi wa huko, nao nikawauliza mmemuona? Wakasema hawajamuona. Na ndiposa akaendelea na safari.
Ndio waambie dede.
Wakati alipoendelea na safari, alifika mahali akampata yule anayempenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati alipompata yule aliyempenda, neno la Mwokozi linasema alimshika akamleta kwa wazazi, na wazazi wakaweka mkono. Walipoweka mkono wakakubali, aliwabeba akaleta wapi? Kwa madhabahu. Sasa imefika.